DsInTheMorning. Yaje ni vipi? Karibu sana Dozen Selection, karibu sana DsInTheMorning. Mimi naitwa Vance tu na nipo ready kudrop na stories zote kale ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania right now. Siku za wiki mbili zilizopita kulikuwa kuna vuguvugu kubwa sana kwenye trend kuhusiana na TheMafik kusema kwamba wamefukuza management yao yote na hawahitaji tena management hiyo ya zamani, na wakadai kwamba sasa hivi wamejoin na Kwetu Studio na wanafanya projekti zao chini ya Kwetu Studio. Sasa moja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi pale King Empire anaitwa Chambuso. Tumepiga naye story sisi Dozen Selection na ameeleza sababu ya kwa nini TheMafik waliamua kuja kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba wamefukuza management yao ya zamani. Sasa kikubwa ambacho kimezungumzwa hapa ni kuhusiana na Chambuso kudai kwamba wao TheMafik ndio wameondolewa na walipewa uhuru na bosi wa King Empire, kila msanii kufanya jambo lake mwenyewe.
Mimi nadhani kuhusu TheMafik nikiongelea, sababu mimi mpaka sasa hivi niko ofisini, nimetoka zangu ofisini ndo nimekuja hapa. Kwa hiyo sijui vijana wamepata nguvu wapi au wanaweza kuongea nini, ndio maana siwezi kuwaongelea na kata hata kuongea kwenye interview sababu sitaki kuongea chochote. Aliyakuwa mimi bado niko ofisini, afu mtu ambaye yuko tu barabarani akaongelea mimi kanifukuza, basi nadhani yeye ndo kajifukuza.
Story nyingine kubwa leo hii kupitia DsInTheMorning nataka nikuletee kwenu jamaa ambaye anafanya vizuri pia. Huyu jamaa anatoka kule Zanzibar na anamuita Mpemba mmoja. Jamaa anaitwa Ned Music, au sio? Kwenye interview moja kubwa ya XXL pale Clouds FM, Ned Music alizungumza na kudai kwamba yeye amepata nafasi ya kumwandikia msanii mmoja mkubwa sana kule nchini Nigeria wimbo, au sio? Mengi yakazuka kwenye mitandao ya kijamii ukidai kwamba Ned hana uwezo wa kuandika ngoma ya Kiingereza ambayo itaimbwa na Mnigeria. Sasa leo amenyosha maelezo kwamba ni ngoma aina gani ambayo aliandika kwa msanii huyo wa Nigeria, na je, process iko vipi kuja kuachia ngoma zake nyingine. Nikufahamishe kwamba sasa hivi Ned Music ana collaboration nyingine tena na msanii mkubwa kutoka kule Ghana, na amenyosha maelezo pia kupitia DsInTheMorning.
Yeye mwenyewe aliniambia nilichotegemea ndicho ulichokifanya. Sijui unanielewa. So yeah, ni wimbo mzuri sana. Naamini kwamba baadaye ukija kutoka utakuwa wimbo mkubwa.
Na
Kuna maneno ya Kiswahili na tofauti tofauti.
baada ya kumalizika kwa tuzo kubwa sana za BET Music Awards mwaka 2019 na Burna Boy kutisha sana kwa bara la Afrika, nataka nikwambie wasanii wote wanakusanywa tena kwenye tour moja kubwa ambayo ni siku kama tatu hivi ambazo zinafahamika kama Day in Vegas, au sio? Sasa hivi makundi matatu ambayo yametengenezwa ni kundi la J. Cole, kuna kundi la Travis Scott pamoja na kundi la Kendrick Lamar. Travis Scott atahang vizuri sana na Migos, lakini pia kuna 21 Savage, Lil Baby na wengine kibao kwenye wasanii 17 ambao pia wako kwenye kategori hiyo. Inasemekana kwamba Day in Vegas inaweza kuwa ni bonge moja ya show kwa sababu watakutanishwa washikaji wote ambao wanafanya vizuri sana kule nchini Marekani. So sisi kama Dozen Selection kama kawa tumekusogezea info hii na utaendelea kufuatilia kupitia pa Dozen Selection. Mwaka 2019, kuanzia mwishoni mwaka 2018 mpaka mwaka 2019, rapper Young Jeezy hajafanya jambo lolote kubwa sana kwa upande wa sanaa, lakini ameingia kwenye uwekezaji mwingine na amejikita kwenye mawasiliano. Mtandao ambao unafahamika kama Atlanta Business umeripoti kwamba Young Jeezy kushirikiana na kampuni ambayo inafahamika kama Fedi Figures wamekuja na simu zake mpya pamoja na vifaa vingine vya mawasiliano. Simu hiyo inapewa jina la F3, zitakuwa na mfumo wa 5G, lakini kuna display ya 4K pamoja na 18 megapixel na kamera mbili. Pia kibongobongo unaweza kuipata simu hii kwa shilingi milioni 1 pesa ya Kitanzania, au sio? Tukiwa tumeingia nusu ya mwaka 2019, nataka nikwambie Drake wa all the time ana trend muda wowote ule, au sio? Sasa Drake ameanza fujo zake tena, amewashusha The Beatles kwa kuwazidi idadi ya nyimbo zilizoingia kwenye top 10 ya chati za Billboard Hot 100 kwa muda wote. Sasa kibali cha kufikisha nyimbo 35 amekipata kupitia albamu yake ya Money in the Grave, kolabo yake mpya na Rick Ross. Mbele yake sasa anamtazama mtu mmoja tu anaitwa Madonna ambaye ana jumla ya ngoma 38 mpaka sasa hivi, au sio? Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection.
DsInTheMorning.